Hiyo. Wanafunzi wa kike zaidi ya 500 walio katika rika balehe wa shule ya sekondari Buhanda, manispaa ya Kigoma Ujiji, huko mkoani Kigoma, wao wanalazimika kukosa vipindi darasani na kubaki nyumbani kwa kukosa taulo za kike, huku baadhi yao wakitumia vitambaa na sponchi ili kujisitiri, jambo ambalo ni hatari kwa afya ya uzazi. Hii ni ripoti ya mwenzangu Kadislaus Ezekiel, amewatembelea watoto hawa ikieleza zaidi.
Licha ya nyuso zao kuwa za bashasha na tabasamu, wanafunzi hawa wanakabiliwa na uhaba wa taulo za kike na wengi wao hukosa vipindi na kulazimika kurudi nyumbani wawapo kipindi cha hedhi.
Wale ambao wanatumia taulo zile pedi za kufua huwa zinawachubwana, zingine zinavuja kwao, zinapelekea magonjwa na wanawake kudhalilika.
Hali ya upatikanaji shuleni hapa kwa taulo kwa watoto wa kike ni ngumu sana, kwa sababu wanafunzi tunapokuwa darasani tunakosa mahitaji yetu. Tukitaka pedi kwa mfano, kwenda ofisini kuomba kwa walimu, unaweza kuambia walimu na hivi unakosa, na inabidi uombe ruhusa ili uende nyumbani ukajisaidie kutokana na mazingira ya shule.
Wazazi na walezi wanadai hawatambui kama watoto wa kike wanao uhitaji wa kupewa taulo za kike.
Mimi saizi hapa ndo najua kwamba kuna mataulo ya mabinti. Kwa hiyo kuanzia sasa najua kwamba mtoto anapoteza kipindi kimoja, amepoteza jambo kubwa sana.
Tunaomba serikali tuwezeshe kama sisi wazazi, kwani hali zetu za kiuchumi sio nzuri.
Shirika la Wogiki Foundation chini ya mkurugenzi wake Sofia Shabani na shirika la Viva Company chini ya mkurugenzi wake Genevieve Mtiti wameungana pamoja kusaidia wanafunzi wa kike kupata taulo za kike katika shule hiyo ilikuwa na hedhi salama.
Huku kwetu Kigoma wengi wanatumia, mpaka wengine wanatumia ugali kubandika wakiwa kwenye hedhi, wanatumia sponji. Leo hii tumekuja na boksi 10 zenye pakti 240 ambazo tutawanufaisha wasichana waliokuwepo hapa.
Ipo haja pia ya kutoa hii elimu sana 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 kwa jinsia zote, watoto wa kike na wa kiume, kwamba mtoto wa kike anapomuona mwenzake amechafuka ajisikie kumsaidia na kumstiri.
Msome kwa bidii, msiposoma walimu ambao hawana maadili watawadanganyeni, njooni muwe mpenzi wangu. Sasa atakwambia wewe njoo uwe mpenzi wangu, kesho mwingine, kesho kutwa mwingine. Kama ni ukimwi, huo mzunguko wa ukimwi ukoje hapa? Lakini unapokuwa unafanya kitu cha ukatili, usioge wala usibadilishe nguo. Kuna vitu vitahitajika ndani ya mwili wako. Ukishaoga kubadilisha nguo, ina maana vile ushahidi vingine utakwenda kuvikosa.
Kutoka katika shule ya sekondari Buhanda katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani